Peter Mavunde kwa majibu. Sasa tunakwenda Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Namwita Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inatekeleza miradi ya kufikisha huduma za mawasiliano katika kata tatu za Ugala, Itundu na Vumilia wilayani Urambo, ambapo ujenzi wa minara unaendelea na utakamilika ifikapo Julai 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imepanga kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu kata ya Kiloleni, Kasisi, Itundu na Uyogo katika mwaka wa fedha 22/23 baada ya kubaini uwepo wa changamoto za mawasiliano katika baadhi ya maeneo ya vijiji katika kata hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hizo zimejumuishwa katika zabuni inayotarajiwa kutangazwa kabla ya mwaka wa fedha 22 kukamilika kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali. Utekelezaji wa miradi hii ya usimikaji wa minara ya mawasiliano utahusisha uboreshaji wa mawasiliano ili kukidhi mahitaji ya upatikanaji wa huduma ya intaneti katika kata ya Songambele na Imara Makoe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini yeye mwenyewe anaelewa kwamba kuna kata 9. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya kata ambazo zitashughulikiwa bado nyingi zitakuwa na matatizo yale yale ambayo yanaendelea na kuwapa shida wananchi. Je, serikali kutokana na umuhimu wa mawasiliano kwa upande wa kiuchumi na kijamii, serikali inatoa tamko gani la kuwapa matumaini kata zile ambazo bado zina matatizo ya mawasiliano?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano, Mheshimiwa Engineer Andrew Kundo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wananchi wa Urambo, na kwa kweli ameonyesha ushirikiano mkubwa pale ambapo serikali inapohitaji msaada wake. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika majibu yangu ya msingi ni kwamba tunatambua kabisa kwamba kuna changamoto ya mawasiliano katika jimbo hili la Urambo, ambapo jimbo hili lina kata 18. Na katika hizo kata 18, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata 9 ndizo ambazo zina changamoto. Sio kwamba zina mawasiliano, zina changamoto. Kata ya Uyumbu, Muungano, Vumilia, Usoke, zote hizo tunafahamu kabisa kwamba pamoja na Songambele tunafahamu zina changamoto, lakini serikali kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali tayari tumeanza na kata 3. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunapoenda katika utekelezaji wetu, tukishakamilisha kata hizi 3, tunaamini hata zile kata 6 ambazo zimebaki tutazifanyia kazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa.